Easy peasy.
Ulijifanya ati ukuji job.
Ah, so unajua these things.
No explanation. Wewe hivyo ndio.
So you know these things alafu you know these things, eh?
Ni nini? Hapana.
Eh?
Mbona una behave kama Mluya?
Pesa kidogo tu.
Mwenye asemangi akikuja ama akienda.
Aseme nini? Aseme nini?
Mluya asemangi akikuja ama akienda.
Kwanza hata na akienda pia.
Sana sana akikuja asemangi. Na hata akienda pia. Na hata anaweza kosa kukuja.
Fane mimi nilienda.
Mluya ni nani? Ladies and gentlemen, it's another beautiful week. Welcome, of course, to Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke. And of course, tonight we have an amazing show lined up for you. But apart from that, of course, before we continue, of course, we just have a small apology to make. One of our guests, last minute, the mother has not been feeling too good. So we shall not be having him on the show. But of course, the show has to continue. But of course, we have an amazing time. Are you guys ready for the show? No, are you guys ready for the show? Jipigeni magoti, ati magoti. Hey, jipigeni magoti tena, what the hell is that?
Manini? Manini?
Hey.
Pom pom.
Papa, niwaambia wapige magoti karibu mademo wa obey wapige magoti. Haya, so ladies, just kitu yote. Well, so tonight, of course, ladies and gentlemen, you are not here last week. So now, guys can actually call us and talk to us, all right? So the ones who are at home, of course, the SMS number is right there on the screen, is going to be appearing on the screen. Our WhatsApp number as well. You can actually call us from where you are and talk to us live on air. Our WhatsApp number is 0793 267 279, 0793 267 279. That is our WhatsApp number. Our phone call number that you can actually call Dr. Ofweneke is actually going to be appearing on the screen as well. Please make sure when you call into the screen, when you're calling live on screen, please reduce the volume of your radio. I know na kujisikia ya TV.
Hey, hey. No, I said, are we together?
No, but unajua ni kawaida wale wa radio tumezoea. Unajua hii ya simu hii imeanza saa hii. So that's the number on the screen, of course, ladies and gentlemen. So please, when we call you, when you call us, reduce the volume. Please reduce the volume of your TV. And then, I'm not the first person who will be talking to you. Somebody, a beautiful lady will talk to you first. Then she will connect you with me. So of course, the phone number is 0793. Ndio ya bado hajapia. Weke namba pale Kevin ndio aanze kupiga, right? And of course, ladies and gentlemen, getting straight into the top stories of the day. 0795 045 264. That's the WhatsApp calling number. 0795 045 864. Tell me where you're watching from. Are you enjoying the show? Last time we had guys calling from Runda, Muthaiga, Thika, I don't know where. So tonight we're hoping we want to get from us from different parts of the country and telling us if you are watching and enjoying the show as well. Ladies and gentlemen, so the number is 0795 045 864, ladies and gentlemen. It is what it is, all right? But of course, first things first. DJ Ian, let us get into the stories of the day. Are you ready?
Twende nalo.
Hii wiki imekuwa na mambo mingi.
Imekuwa na maneno.
First of all, Mandago told us, that is the former governor for Trans Nzoia. Mandago told us that siasa si kitu ya kuweka kwa roho.
Exactly.
Alright? Siasa unaweka kwa lungs, ndio unapumua inatoka ikienda, ikiingia ikitoka, si ndio?
Ikienda ikiendaga.
Now, alas and behold, the biggest conversation this week, ladies and gentlemen, has been that actually a picture that has gone viral of His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the Right Honorable Raila Odinga, and of course, the President of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, was spotted somewhere herding cows.
Na wananchi nyuma.
Na wananchi nyuma. Ati wananchi ndio mang'ombe. Ah! So, and guys are like, oh my goodness. So all this, and I keep on telling guys, there's nothing like Azimio. There's nothing like Kenya Kwanza. There's nothing like, which one again? Third Wheel Alliance, you what? There's nothing like Tip Tip. There's Hakuna. There is only one Kenya. When you and that person want to kosana because, I don't know, oh, Baba alitoa mpaka carpet, wakatoa mpaka podium, wakatayarisha microphone ya speech, alafu alas and behold, news zikatoka Bomas kwamba nani ameshinda kura? Our current president. So please, whatever you do, this is a lesson once again. And after every election, Kenyans have to learn this lesson. We are always going to have a conversation between the president, any president who comes in, And probably the Right Honorable Prime Minister. Hata kama president angekuwa nani ameshinda, tuseme Abdu Badi Bide Bide alikuwa nani?
Abdi Abdidas.
Abdi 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 Adidas. Anaomba ni Adidas angeshinda.
Hey.
So what in all, we are all coming out together, of course, because we are pushing for the candidacy of Right Honorable Raila Odinga as the chairperson of AU for the next 2-3 years, of course. So we are praying for all the best. Let's see if Kenya can take it. 20 story number 2, ladies and gentlemen, it's been raining. Extremely bad, like yesterday. Miti mingi zilianguka Kiambu.
Kuna mtu alisema sikuji miti
Hey, hata si mti, kuna miti kadhaa. Miti kadhaa zilianguka Kiambu Road.
zina
As you can see, that is where our offices are, just right behind there. That is where offices are, Cape Media. Hapo nyuma ndio hiyo AR Hospital. Ndio hiyo hata naona TX yangu hapo nyuma. Aya, aya, aya. Lori ya Ian ndio ile pale nyuma. Nimeona kapikipiki ka Georges.
Nimeona Linet hapa anauliza niende wapi?
Nimeona Linet pale na kaputuputu.
Ati nipitie wapi?
Unajua Linet juu hiyo gari yake tulikuwa tunahitaji kitambo putuputu.
Ajui.
Ka Beetle, kaitoka putuputu.
Ajui, sasa ndo anajua.
It was the only car that the, sijui kama ya Linet kwa hivyo, the only car that the engine iko nyuma.
Iko nyuma.
Hiyo gari unajua hizi panda pale Rift Valley viewpoint.
Na buti iko wapi?
Beauty iko mbele.
Ah.
Oh my God. We love your car. We love your kaputuputu.
So excuse ya madem hapo ilikuwa gani?
Eh?
Excuse ya madem kwa hiyo jam.
Anyway, walianza kunini because miti ilikuwa ishaanguka kwa barabara already.
Askuji mti imenizuia.
Sikuji kuna mti imenizuia. Haya, Jacob from Garissa, hello. Jacob from Garissa. Hello, aya, Jacob.
Haya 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 iko.
Unajua sasa tunangoja subtitles zifixiwe. We are waiting. Haya, so Jacob Jackson will be waiting for you. So ladies and gentlemen, so yesterday the rains were really hard, and of course it explains why the whole night in Nairobi kumekuwa na joto. Kama wewe hujakuwa ukisikia joto Nairobi usiku, wewe uishi Nairobi?
Una shout kwa nini?
Eh? I didn't miss kutaja watu wa Rongai at the end of the day.
Unashautia kwa nini?
Wewe usikae hivyo ni kama kuna matanga hapa. Nakuja sura hapo nafanya creativity yangu inaanza kupotea bana.
I think anaishi mbali yeye.
Maana amekuja sura the whole time.
Anaishi
Hata wakati kudansa kuna dance. Ama ulinyeshewa?
ndo anakauka sasa.
Ama ulipata yeye ndio ana anyway, moving on forward.
Okay. Alienda kusaidia kuondoa mti.
Alienda kusaidia kutoa mti. Haya we. So ladies and gentlemen.
Focus, focus.
All right, so all in all, please get warm, take care of yourself. And of course, if you need to get somewhere, and as I was telling guys yesterday, and even today, because umekuja kama kuna traffic. There's traffic all over from here, Ngong Road, Kiambu Road as well, a little bit of it, but imetulia. Thika Road as well.
Focus.
So if you're watching us, maybe on your mobile phone or your digital life, please usikuwe nataka kwenda home. Kama kuna dema kwa kando yako, anza kumwongelesha. There's time.
Yes.
Wacha kupostpone hadi uchukue namba.
Chemsha, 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 chemsha mbio mbio.
Anza kumwongelesha saa hii because by the time kama ni mtu wa Roysambu utafika probably saa 9 asubuhi na ni wewe uoge urudi town kwa sababu baada ya asubuhi kutakuwa na traffic tena. Na watu wa Rongai. Hey! Lakini Rongai nyinyi ni binadamu kweli? Unajua kuanzia Galleria kwenda huko huko hao si binadamu. Nyinyi wote mna coexist. Mko na mafisi, mko na masimba, mko na mamonkey, baboon.
Unajua kuna siku tumetoka
So how should we consider you guys as humans?
security tight. No, security tight.
No.
Ah ah.
Security yetu wapi?
Mbaya sana.
Wapi kuna mafisi?
Nini?
Wapi kuna mafisi?
Soja ni giraffe, so anacheki vitu.
Wapi? Na tena si nani? Mafisi.
Mafisi wewe. We.
Now, moving on to story number 2, ladies and gentlemen. Wa Jesus family. I want to speak to Kabi wa Jesus. I know he's watching at me. Uko na kimbelembele. Hii ni kimbelembele. Tudo wena muhai, unasema kama wena muhai, tudo wena maundu maige, wewe uko na pere. Ati wa Jesus Kabi, na Kabi ukikuja unitafute tukupeleke men's conference. So Kabi wa Jesus shamelessly has taken the wife. Ati ameenda, unajua kuna will you marry me? Kuna nini ingine? Ati alienda ng'ambo kuuliza dem kama atamzalia. Ati will you have my baby? Hebu weka hiyo video iko na audio.
Dash dash dash.
We are traveling on Monday
Oh my God.
for Valentine's. Twende tukatafute mtoto nje.
Sasa twamwita baby who?
Baby the location.
Dash dash dash.
So yes, we are traveling on Monday
Oh my God.
for Valentine's. Twende tukatafute mtoto nje.
So twamwita baby who?
Baby the location.
Dash dash dash.
So yes, we are traveling on Monday
Oh my God.
for Valentine's. Twende tukatafute mtoto nje.
So twamwita baby who?
Baby the location.
Dash dash dash.
So yes, we are.
Hai, okay, madem, pigeni Kabi wa Jesus makofi juu madem. Sasa ona huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanaume wewe unapigia nani makofi hapa?
Aha.
Sisi tunasema failure kwenda huko.
Shame. Failure.
Sisi unapiga napiga hapa ati mpaka unapiga makofi kabisa.
Ati.
Hiyo ni kwa mademu apige ati oh my God, anafanya fanya hivi.
Na anafanya hivi, na anafanya hivi kama mdem. Failure.
Unakumbusha siku moja niliibiwa na polisi anya alikuwa anakaa ni kama ni wa ile side nyingine. Huyu polisi alikuwa na alphabet. Ati wewe.
Stop, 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 stop.
Ati wewe mwizi, wewe simama nataka kuchukua pesa yako.
Ah, stop.
Hebu nichukue simu Kevin from Eldoret. Kevin. Thank you, Kevin. Kevin.
Voke.
We Kevo. Kevo amesikia sauti ya dem. We, kwani mnataka kusikia sauti yangu kwanza? We, forward ever, backwards never, please. Pende vile hapa watu wanangojea. So, this is the thing. So, Kabi wa Jesus told, proposed, okay, not really proposed, asked for permission to give or impregnate the wife. Haitokana ni Milly wa Jesus. Na ni kama Milly wa Jesus alipata na condition that for her to accept, lazima uende wapi? Majuu. Hebu Jacob amerudi. Jacob! Jacob from Garissa. Hello. Hello, Jacob. How? Ah, Jacob. Jacob, unaweza kuwa simu imechukuliwa na bibi. Unaweza kuwa simu imechukuliwa. Yes, you'll connect me once it comes there. Story number 3, which is more like a question I want to ask. When was the last time, because we are not finishing the month of love. When was the last time your dad or your mom told you, "I love you"? Kai, akiona zile masu. Mpaka unaona whistle. Are we doing that bad? Let me sit down for this. Let me sit down for this. Are we doing that bad? Are we doing that bad actually? Hey, Ian, when is the last time budako madhako alikwambia "I love you"?
Nilibaiwa gift nikajua. Nilibaiwa gift. Shika.
Kuna siku niliuliza budangu mbona ananiambia "I love you", akaniambia simu ulipa school fees.
We.
Unafikiri kama sikupendi, ningekuwa nalipa school fees. Si unakula kwa nyumba yangu.
Ah, actually nimekumbuka.
When was it?
Ashainiambia.
Eh?
Nimekula kiboko, nimekula kiboko. Unajua kama sikukupenda, sikukuja kuchapa hivi.
Singe kuchapa hivi. Ah, wewe kuna trauma. Wewe kuna trauma. Wewe kuna trauma. You need counseling and guiding. Oh my goodness. So the question is, the ones that, when wewe uliambiwa lini? The last time Buda ama mother, Buda alikwambia "I love you"? You can't recall. Jehovah. Wewe? Haukumbuki? Okay, maybe machali tuambie wangu.
Eh, madem.
Okay, madam. The last time dad alikwambia "I love you"? Mama alikwambia jana.
Eh, makofi kwake.
Hey, for that matter. Na dad? Oh, may God rest his soul in peace. Mama pale nyuma, when was the last time uliambia "I love you"? Hey, aki wazazi. Kevo huyu babake alimwambia "I love you" last in class 6. We, Jacob from Garissa, hello.
Hello, unanisikia sahi?
Nakugeni mazee Jacob, nini bana simu bana?
Ah, bibi hapa amenisheka kidogo bana, piga kofi niastuka hapa ukiongea bana.
We, bro unachapa na bibi?
Ah, we usijali bana, venye umeonyesha jama akasema hiyo jam nimetoka.
Atusijali. Oh no. Garissa men lives matter. So please, we are sorry.
Lakini tunaenjoy show.
Ukoaje Jacob lakini?
Niko hapa Garissa tu.
Garissa tao ama wapi?
Hapa tao kwa Oria ndani ndani.
Kunanyesha?
Ah, huku bwana jua huwa tuioni sana, lakini joto iko 37 bwana.
Jua kama kawaida. Ah, nyinyi hata mnazalishana kweli? Huo mnaangalia kama brother na sister.
Huku tunavaa dira bwana.
Mkigusana mkono basi kwisha. Hiyo imeisha hivyo. Oh my God, Jacob, hebu nipigeni Jacob makofi. 0795045864, 0795045864. Is that another phone call coming, ladies and gentlemen? All right, so the question is, once again, of course, we have there's a WhatsApp number, there's an SMS number, there's a phone call number. When was the last time your dad or your mom told you I love you? Already there's a lady in the studio who's saying that the last time aliambiwa I love you ilikuwa class 6. Na sijui mbona wababa hawasemangi. I don't know, wazazi, baba sijui mbona hawasemangi. Wewe maembe na budako.
Mimi sijai get kwa nini unaambia mzae mama madhe, mams unajua nakupenda.
Eh.
Ni nini unataka?
That is always the question.
Ni nini unataka?
Alafu nimerealize hii kitu tunabeba mbaya kwa relationship. Wife yako anakuambia I love you. Like ni pesa ya chama.
Nini unataka?
Ni pesa ya chama unataka. Ni kiatu gani umeona? Ni rurasho gani unataka kupima nguo? Sema. Eh? Wewe, mom. The last time dad alikupigia? Alikwambia I love you? Eh.
Hey.
Kai, mpaka petwa ulimi afanya kai, basi mabaya. Eh?
Null and void.
Unakumbuka kweli? Eh. Our fathers, are they doing that bad?
Hiyo yake ni tu tu tu.
My God. I think lesson to fathers today. Fathers, please start telling your children you love them. Hata wale mko hapa. Ninapaya kwa sababu mpaka ameniangalia pale.
Anashangaa.
But I love the fact, I think what happens is, Ian, I think as Kenyan children, we're always confused how to react na behaviors of parents. Because for me, I was always confused when it comes to visiting day. I didn't know whether nataka Buddha akam ama mother akam. Because Buddha akikam, Buddha anakuja, mother anakuja poa, baada kuja na chapo,
Usiseme sema mzee alikuja na gazeti.
kuku. Ngoja, wewe unaharakisha hii story. Ah. Story ni yangu. Wewe unajua ni rich kid. Wewe watu walikuwa wanakuja wanaweka tent.
Wapi?
Aki by the way. Na wale watoto kumbavu nyinyi. Wale watoto wazazi wao walikuwa wanakuja wanaweka tent. Oh my God.
Ngoja, ngoja nimeweza kucheka story ni yako. Ngoja.
Ah. Hey. Ngoja before nimalize hiyo story, amka hapo. Rich kid wewe, privileged human being.
Ah.
Haya, nani wa Kahawa? Lady from Kahawa, hello.
Yeah.
Hey.
Yaje?
Fisa na mtu wangu ni aje?
Niko fresh bana.
Unasikiza kutoka Kahawa wapi? Garrison, Sukari, West?
Tuko kahawa sukari, tuko ndani bana.
Kahawa Sukari.
Yeah.
Kahawa Sukari na wewe mwenyewe umekula dufia, umekunywa dufia, haki ya Mungu. Haya.
Nimekuja nduvi ina strange.
Hebu nikuulize, Leni nikuulize. Leni nikuulize, wewe umewahi I love you na baba yako?
Kwanza buda anakuanga amefura mbaya, ukimwambia haezi kuambia.
Unasema mzee Buda hajawahi kuambia I love you kabisa.
Hajawahi manze, sijui ilikuwa mwaka gani kama niko primo.
Primo.
Primo manze na anakuanga amefura mbaya.
Na sasa hiyo una do job. So wewe ni buda ya mtu.
Ah, sasa hivi mimi si buda ya mtu, bado mimi niko home tu.
Na wewe unaambia watoto wako I love you.
Si wasupa lazima niwaambie I love you.
Hadi wasupa, sisemi wasupa, akisikia hizi hii ndio fisi ya kahawa. Wewe unaishi karibu na ami lakini wewe ni fisi. Kwenda huko. Lady, thanks so much. Endelea kuwatch show, asante sana eh.
Poa bana.
Haya, hey, watu wanateseka, watu wanateseka. Now keep on calling, keep on calling. I need to know. I need to know if your father tells you I love you or not. Now, Ian, as I was telling you, hey, unajua sasa kulikuwa na kina Ian, kina DJ Ian, wenye family inakuja na Noah.
Visiting.
Alafu wanaweka ka tent pale nyuma ya Chem Lab. Alafu hiyo tent wanapanga tu vitu vya plastics. Kwendeni huko. Alafu na meza. Alafu watoto tumbler. Alafu soda zinapangwa. Unafikiri ni ruracio na ni shule. Tu soda tunapangwa. Alafu watu madha mpaka madhaka anakuja na kameko.
Hiyo ni chai ya asubuhi.
Ati kameko kamewekwa.
Chai ya asubuhi.
Chakula na boil, ati chai kiboil, ati budako sana kaa pale. Ati so my son. My son, as you finish, just know uncle wako wa UK anangoja results zako.
Umesahau. Umesahau. Anakampia na bike.
Una Hadi lap shule kwa field.
Piga line. Shule, Na bike.
I mean, why would I know and you know? Why would I mean, you should know these things.
Nilikuwa naziona mimi.
Sasa kulikuwa na classes. Kulikuwa na class ya kina DJ Ian. Then kuna class ya wale wanakuja na mama peke yake. Mama at least amejikaza. Chapati inakuja ndio imechapa na joto. Kutoka Nairobi mpaka Shamakhokho. Hiyo chapati yenyewe imefura ndani.
Na ipoi. Inafika chuo bado ni moto.
Umaitwa chapati unaifanya hivyo. Vwa! Juu chapati imejikunja una shh. Eh? Alafu kuku.
Eh?
Unafungua kuku, unafungua ile lid. Ile lid huku kuku imesweat.
Imeswe. Ya ye.
Sukuma ilikatwakatwa Nairobi, baadaye imefika Shamakhokho, sukuma ishashikana, imerudi kukua iko na unity in power. Ah.
Hati asisukumi tena.
Hey, alafu mama anaweka leso. Ngoja kwanza tuchukue simu ya Yusuf Mwasigishu. Yusuf, hello. Yusuf.
Hello?
Yusuf, hello, how are you?
I'm fine.
Uko sawa?
Ah, niko poa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe hujalala bwana? Sasa Yusuf, wachana na bibi kwanza. Ah, Yusuf. Yusuf, concentrate kwanza ndio urudi kwa bibi. Ah, ya, yeah. Sasa tukingojea Yusuf aachiliwe na bibi kwanza. Sasa sasa kuna hiyo class. Eh? Alafu mother anaweka nini kaleso? Kaleso kako na msemo. Nichukie leo, kesho utanitamani. Alafu mlikuwa mnakaa hivi na mother. Mnakaa na mother hivi, kamera, kamera, kamera zoom in. Eh, mnakaa hivi na mother yako. Eh? Ian, unakaa hivi na mama.
Eh?
Eh?
Bumper to bumper.
Eh, sasa mother amekaa hivi, mother amekaa hivi, alafu umekaa hivi, umekaa hivi sasa. Umekaa hivi na mama.
Eh?
Mama, nipatie hiyo kijiko.
Unapewa.
Unapewa. Hiyo ni number 2, hiyo ni group number 2.
Group number 2.
Number 2. Kuna group ya 4. That useless man of your father.
Gazeti.
Gazeti. Alafu akuja kwa field. Hapa administration block. Nitie Form 2 East. Nitie David Kangere. Nakuja nakwambia, you know where we're coming from. So unajua vile nyumbani siku nzuri. Soma na bidii. Soma na bidii. Unajua nyumbani.
Shika.
Kaso mbili.
Ehe.
Saa hizo Moi amekunjika na kaa hivi. Moi amekunjika. Ngoja nichukue simu ya Bridget kabla niwaambie mwisho. Bridget, hey baby. Akina labda ni bibi ya mtu na bwana yake kwa hapo.
Na wewe unasema tu hey bibi.
Nangoja hapa. Bridget.
Yes.
Hi mama.
I'm good.
How are you? Oh my God, oh my God, oh my God, Bridget.
I'm good though.
Oh, say my name. Ah, ni wa Kitengela. Huyu hakangi makeup, I swear.
Yeah.
Jana kulinyesha.
Bridget Kitengela, habari ya Kitengela?
Huku ni mvua mvua mingi sana.
Oh, kwa hivyo unasema huko miti zinaanguka?
Mpaka miti zinaanguka.
Wewe Bridget, tabia mbaya. Bridget, hebu nikuulize. Wewe ulienda high school gani?
Eh. Eh.
Wewe ulienda high school gani?
Atiku?
Ulienda high school gani? High school?
Oh, high school.
Hey.
Chuka Girls, Chuka Girls.
Chuka Girls.
Chuka Girls High School.
Wewe ulikuwa unavisitiwa aje?
Chuka chuka.
What? Hey.
Wewe ulikuwa unavisitiwa aje?
My dad alikuwa anakuja
Ehe.
anani hug.
Oh my God. Anakuambia I love you.
Ananiambia, "I love you, my daughter, my only one."
Oh girlfriend, oh my God. Na sahi, the last time kwambia I love you na dad ama mom ni lini?
Eh. Ati?
The last time kwambia I love you na dad ama mom ni lini?
Nani aliniambia I love you mwisho?
Hey.
Hey, si my dad.
Ay. Ah, akimwambia you love him back.
I love you, Dad.
Ah, we toka hapa Bridget, utafanya nianze kulia. Ah. Endelea kuwatch show. Bye. Good night. Mwah. I love you.
Bye.
I love you.
Okay. Thank you.
Niambie I love you back. Niambie I love you. Wait, Bridget, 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 I love you.
Eh. I love you, Ofweneke. I love you.
Safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali.
Nikuwe na Nissan kama 10 na pia nikuwe nimenunua minibus. Minibus niko niwa.
Kushinda unaangalia simu ya mzee, soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue mpaka nimetoa hii.
I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado.
Kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea.
Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision.
In every aspect.
Because hatukuwa na time, akasema Ofweneke handsome babe. But hatukuwa na time. Yeah, tukaenda break, tukaenda break, tukaenda break.
No, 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 no.
Nasikia nimetouchwa same my feelings stories za high school. Yeah, levels of visiting. Na
Gazeti.
unajua after hapo kuna sasa wale wa after ile baba yako amekuja na gazeti amekwambia unajua penye tumetoka, maisha si nzuri. Unapatiwa 200 anaishia. Kuna wale hey, my God. Kulikuwa na wale wazazi wa sasa ni wale kupiga simu hawakuji. Wanapigia baza. Ama class teacher atipatie ati mwalimu utampatia 100 anunue hapo kwa kantini kaimati mbili.
Patie 100.
Mtu siku anahurumia Ian. Siku ya visiting day. After all said and done. Kuna mtu mmoja kwa Kiswahili anaitwa nani? Chura. Chura ni nani? Mtu wa kuosha. Hey! Nakwambia wiki mzima ilikuwa siku ndefu. Nakwambia pale walimu ulikuwa hata ukikuja ulikuwa tu zile za please teacher toka enda.
Excuse mtoka.
Toka. So ladies and gentlemen, before we go for the Vox Pop, of course, we are hosting one of the fastest, rising, biggest banger artists in the country right now. Of course, Papa Deck is going to be coming with the show. But before that, ladies and gentlemen, as usual, we are joining the beautiful Joanne Moniki live on the streets, on one of the streets. Let's go. Joanne, what's up? What's happening?
My good name is Joanne Mwaneki na segment ya leo ya Word on the Street tuko mtaani kuuliza maswali mawili peke yake, ila sijui watu watatoboa kweli kweli ama itaenda vipi, but let's just watch then find out.
Mambo.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Brian.
Naitwa Jackson.
Brian. Swali la kwanza, mwana wa mbuzi anaitwaje?
Yeah, boy.
Kwa Kizungu.
Sijui.
Mwana wa mbuzi. Ai, hapo sina idea hapo.
Jaribu.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Kitten. Kitten.
Mwanakondoo.
Rahisi sana, hiyo ni kid.
I don't know about it.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here.
Mwanambuzi. Ndama.
What?
Ndama.
Mtoto wa mbuzi tu.
Kiingereza?
Kwa Kiingereza ni ram.
Mtoto wa mbuzi sielewi.
Mtoto wa mbuzi. Sijui.
Nataka uniambie fish si shida haraka mara tatu.
Let's go.
Fish, fish, fish shida, fish, fish shida, fish, fish shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
You serious?
Fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Perfect.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida. Fish si shida, fish si shida.
Si shida, fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
What? Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Fish si shida, fish si shida, fish si shida.
Talo. Sorry, sorry.
Okay, good people, that is all we had for today. Lakini nina swali kwako kama kawaida. Je, ningepatana na wewe leo hii, ungeweza kuisema hiyo tongue twister? Haya, hilo sio swali la kunijibu mimi. Jijibu mwenyewe. See you next time and thank you so much.
Thank you so much to John Monique, of course, every week, of course, at One of the Street. Just be careful. Anytime, anywhere, just be aware because John will be coming for you and surprising you. And of course, the question is, mtoto wa mbuzi ni nani? Mtoto wa mbuzi si ni calf? Mtoto wa mbuzi ni calf, si ndio? Ona mbona ni kama hamjui. Na hawa.
Tongue twister hiyo.
Hello. We have a caller coming in. We have a caller coming in. We have a caller coming in.
Yes.
Henry.
Yeah.
Habari ya Murang'a?
Iko vizuri.
Mwathani arogocwo.
Mwathani arogocwo.
Ni sasa aterere. Wewe unajua tongue twister?
Hapana.
Hebu sema fish si shida.
Fish shida.
Ati?
Shida si fish.
Hebu sema fish si shida.
Shida si fish.
Fish si shida.
Ah! Hebu sema a red lorry.
A red lorry.
Ah! Una watch ukiwa Murang'a wapi?
Murang'a Maragwa.
Maragwa eh? Najua watu wa Murang'a ni watu ambao ni wakulima. Mtoto wa bori, mtoto wa buzi anaitwa aje?
Mtoto wa buzi.
Eh.
Kitten.
Ati kitten? Ah, tumelia wewe toka hapa kwenda huko. Hapa kuna tuendelee kuenjoy show eh? Asante sana Henry. Ay, my God.
Asante daktari.
Eh? Sijakusikia hapo. Ah. Henry ameenda kuangalia kiteni zake zinatoa maziwa. All right, so ladies and gentlemen, and of course it's now time to have our guests on the show. Please put your hands together. As and of course, one of the biggest banger artists right now. Watu kwenye Dr. Ofweneke tonight. Let's appreciate and invite on the show the one and only Papa Odek. Makofi, makofi.
Thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Now, today was a very funny story.
So during the day tunaongea na producer and of course our production boss, Madam Joanne. And like, we have another guest who's coming in. I'm like, hey, who is that guest? Like, hey, Odek. I'm like, Odek mgani? So the same effort, I'm like, oh my goodness, this is actually my friend.
Yeah.
But shocking is I didn't know you sing.
Really?
Mimi nakujua tukiwa wasanii, but sasa you're deep, deep into. Unajua kuna zile mtu ukipata gitaa, unacheza na gitaa kiasi.
Yes. Oh, unafikiria mfanya tu zile tunakutananga kwa event, ile covers and hapana.
Bas. Bas.
I am a serious musician.
Like now solo artist kabisa.
So kwa miaka mingi, miaka mingi tu.
Hebu tuambie story. Odek, hii story ilianzia wapi?
Sasa nianzie wapi? Mimi I'm a performing artist for the last I've been a performing artist for the last over 20 years, believe it.
20 years.
Hapa hivi najua kuna wale watu nikianza
Wewe ulianza kuimba kama kuna watu hapa, kuna watu wewe uliimba wakapatikana.
we
Na
acha hizo.
kuna watu hapa uliimba wakasema, oh my God, napenda hiyo ngoma.
Mimi actually nilianza kama dancer. Najua I don't look like it right now, but nilikuwa mimi ni mde.
Ulikuwa bado, hebu simama. Odek, ni sawa.
Usinione hivi.
Ngoma gani kuna dance? Sukus.
Tingishe uone.
So, hebu weka niwekee ngoma moja hapo.
Weka kitu, weka kitu.
Lazima tuone. Nipatie hapo kama show ama tujue shida ilitokea wapi.
Weka. Weka, weka, lile.
Where did the problem start? Wacheni kucheka, unajua ni kama
Kuitwa Chilipe Arts, traditional dances.
Mnavaa sisal ni nini?
Sisal skirt, basically, acha kucheka.
Mungu umesaidia watu Nairobi. Mlikuwa mnavaa makonge.
That is how I started earning. The first time I earned money from performing was when I was a dancer.
How much is it? What is it? How much did you first?
Haikuwa pesa mingi. It was 300 bob.
300.
300.
Unaona vile wanacheka jioni data yao ya TikTok.
Ai. It was 300 shillings na nilikuwa nimedance, tulikuwa na dance kwa streets, kwa market, barefoot. Yani hapa Nairobi tu.
Nairobi ama ni wapi hapo Ode?
Hino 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 jiji.
Hii Nairobi.
Hii Kanairo.
Ah, Mungu kama umegain weight hata mimi kuna hope. Hata mimi kuna hope.
Unajua
Na usiongee vibaya.
ngoja nikwambie.
Nataka uone jina nani kwa show. Usiongee mad.
Ngoja tu nikwambie, unajua unono na ukonda ni nani? Mtu kujitakia.
So unasema mimi niliamka nikachoose kukonda.
Sawa? Ni kama
Ni matusi. Ni matusi kama sasa ule tutasemaje?
ule ni kama ameamua kunona, so mpatie time.
Na huyu namwambia nakupatia already tunamuita a big DJ. He's a big DJ.
Yes. So naweza kama dancer, nikadance miaka kadhaa. After kudance I started singing. I joined Kayamba Fiesta in 2004.
Yes.
I sang with Kayamba Fiesta, Capella, nini na nini, up to 2008 when I formed.
Oh, so you are not part of the Kayamba Africa, the original.
When I joined when they broke. So unajua music and music groups are very funny. You will not find a music group that has not, that started off na imekaa.
Ni ukweli?
Even Sauti Sol, I was telling guys, it's just a matter of time. It is natural.
I think when we all saw it coming.
It is, yes, it is natural. It is a natural thing.
Mimi tulianza kuimba na Otile.
Yeah. Wewe. Otile mgani wa Kakamega? Otile yupi?
Otile Black. Wewe hamjui story. Sisi tulikuwa group na okay, now funniest thing is, now on a serious note, we were part of a singing group.
Otile yupi?
We were called the Blessed Souls. So there was me, there's a guy called a church.
Church, kwa church.
All right, hey, mchaji mbaya.
We all start from church, by the way, most of the time.
Hey, ooh, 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 yeah. So nilikuwa mimi, kuna jamaa alikuwa Victor Peace.
Hallelujah.
Right now he's a photographer and an influencer. Then, believe it or not, ule dem Bridget Achieng wa Nairobi Diaries, tulikuwa watatu.
Naona tabia zenyu zinakaa.
Ah, we, mimi sijaipata imeleak. We, so And you'll find us, Mina Franco Omba, Omba, Omba. So and I knew you're very right that at some point, every group must actually, it's only inevitable.
Yes. It's an evolution. You see, mukianza, all of you have the same vision, all right?
True.
But then as you grow, you're growing as a person, you're growing in age. Probably mulianza kama mko high school ama mko kole, mshamaliza kole, mwingine amepata job, we bado uko kwa block, unacheki. So your visions zina divert.
Now your time, by the time, let me just say kidogo tu up, of course, in respect to Senior Dumbe.
Yeah.
Were you guys talking, as in Kayamba Fiesta and Kayamba Africa?
In Kayamba Africa, yeah.
Mkikutana, jaje sema boys, ama ati wewe unachoma soko mahali, umechukua harusi zote.
Trust me, trust me. Hapana, hapana, those days, well, I'll give you a story. But let me first of all answer that.
Yes.
You see, when Kayamba Fiesta started, they separated, yeah?
Yes.
And some guys wakaenda pande wengine pande hii. But after some time, wakaanza kuwork mutually because we used to perform music by Kayamba Africa. So sometime we just used to ask them,
Ah. Una moja ya Kayamba, una moja ya Kayamba. So mlikuwa mnafanya mpaka
bring in the sound. Because unajua, you had to offer services na uongezeka kitu, unajua, ka kitu juu, kwa sababu pia tuka notice hii muziki kuna vile mali inaenda, kuna mali inaenda inaenda kuchange.
kitu juu. Kama Ofweneke na MC na wanatumia Kayamba Africa kudanzisha wasee.
Exactly. And then we noticed that you can MC and not have the band. Sasa hiyo ni later on. Siku hizi unachukua muziki, unaenda una MC,
Ni mko karibu kuanza kuprovide bride.
wewe.
Nyinyi. Ati na mko na bibi harusi. Unataka black, mnono, mweusi?
Unataka mgani?
Ah.
Yeah, so nika perform na Kayamba Fiesta mpaka 2008.
So now
As usual, I moved, I outgrew Kayamba. Nika form band yangu. That's when I formed Tamasha Beats. Tamasha Beats, yeah, yes.
Yes, and I think that's when now we actually met at that time.
Yes. I did the Kayamba thingy for some time, like a cappella and playback. I did it up to from 2008 up to 2012. I got a tour to Europe, nikaenda Europe, nikarudi. When I came back, I formed a band ya sasa kucheza full live instruments.
Whoa.
Okay, so that's when I stopped doing playback. I didn't stop at Nimbaya because up to I think a year or two ago, people still used to call me and tell me, okay, we know you play live, but we want you to come and do playback.
Yes.
It's something that still people want. You see, playback is not bad music.
Once in a while, yes.
And if you know how to present playback, you're good. The best thing with the Kayambas and people who sing a cappella is they go and record the music the way they will perform it. So in the CD, hata akiweka hiyo CD, hata hiyo CD akizima, wakiimba, it is the same.
So inakufungia. It's the same thing that was going at that time.
Yes, because you see siku hizi, hawa vijana wanarekodi nyimbo very funnily. Amerekodi muziki, amesema, ninakuja Nairobi, ninaenda Nairobi. Lakini akienda kwa form, ninakuja Nairobi, ninaenda wapi?
Naenda Nairobi. Na mbona Odeko hukuchoose kufanya muziki kama hiyo?
So you see,
Because we ni mghetto, si ndio? Wewe umegrow wapi?
wewe acha hizo.
No, check, wachana cool kid.
Anyway. Acha
Hebu nikuulize kwanza kwa hiyo list ya visiting day. Wewe ulikuwa wapi?
Hapo kwa gazeti. Unaona hapo kwa gazeti?
And my son, remember where we're coming from?
By the way, budangu alikuwa anakuja hivyo. Budangu alikuwa anakuja hivyo.
Alikuwa anakuja, gazeti iko hapa, anakuja hivyo hivyo tu, admin block, ataenda pale uitwe, akuja kwa aulize fee ni do ngapi imebaki, alipe, akwambie we uko aje, uko sawa, madhako yuko fiti, so si deuces, tutaonana.
Tuchikiane.
Atikiane,
Nishaacha fare kwa bazaar.
unashindwa, mimi niko natembea, fare gani?
Kwani chuo ilikuwa wapi?
Eh?
Chuo ilikuwa wapi?
Unajua kuna shule zingine ukitaja mtu anafikiria buda hiyo ni soko ama ni shule. So wacha ni let me mimi nimesomea Nyang'oma Boys na Jalango.
Nyangoma.
Jalango was behind me in high school.
Wewe ulikuwa shule moja na Jalango.
Yeah.
Alafu Odek, what happened?
Alikuwa nyuma yangu high school. What do you mean what happened? I turned out so well.
No, we thank God, we thank God. Do you guys talk? Do you guys talk?
We are friends, we are actually friends, but tangu aingie mazee we Jalango bana, tuonge bana, nipigie simu.
Siasa. Bro, siri ni moja. Kama kuchukui simu, juu sahi ni mheshimiwa, itabidi usimame.
I mean, simame ndio
Ukutane parliament.
Hiyo idea ni poa.
Hakuna solution nyingine. So you lived close to the school.
2027. I actually didn't live very close to the school. I lived 14 kilometers away from the school.
And you used to walk?
Yes, sometime. You see, I grew up in Nairobi. Haujadanganya, mimi nime grow up Marish. Marish ni ghetto, Marish si ubabini.
Yeah, ni ghetto.
Nime grow up Marish, nimesomea St. Paul's Primary School. Nilipofika class 7, my father, sisi ni wale baba zetu waliretire tukiwa bado tunasoma.
Wadogo. So ikabidi yaka.
So tukaenda ushago. So nikaenda ushago, I did my class 8 and my high school ushago.
Mzee unatoka naye class 7.
Ni noma.
Uende sasa ushago.
Sema malaria.
We kukohoa.
Sema kutembea mguu tupu.
You know, kwa kilomita katinyende.
Kwanza nakumbuka the first time
Unatembea kai.
The first time nilipelekwa shule ya ushago. Nilienda shule kama nimevaa viatu. Niliporudi lunch, nilitoa viatu.
Uliziweka hapa. Wewe unakafunga kala kama na
Nikasema vile hao wanatembea ndio pia mimi natembea. Sema kudungwa.
Ai.
Hey, unajua sasa umetoka Nairobi mguu yako ni soft.
Imekanyaga tu ni maji. Sana the only time ni wakati na washa blanket.
Nyasi. But yeah, so of course nikaanzisha band yangu, so from 2012 I've been performing with a full live band.
Nice.
But I'm also an I'm an MC as well.
Yes, you are.
But I am an actor. I'm both a stage actor and a screen actor.
Nice. Which projects have you worked on that the audience might not know?
I have, ooh, let me start from screen. Screen, the first time I got on screen was in 2007. Ikiishaisha huko. It was a program called Wash and Set. Sijui kama mnakumbuka.
Wakina Naomi, nyie hamwezi kumbuka hiyo Nah, I mean it's 20 years ago, so I mean.
Mnaweza kumbuka Wash and Set? Hawa sifikiri kama. Ilikuwa NTV. Ilikuwa NTV, yeah.
What is the ilikuwa NTV, ilikuwa na Naomi Ng'ang'a, ilikuwa na ilikuwa I had a couple, because it used to be on Wednesdays.
Bas, Xavier, Nato. Yes. Yes.
You see, I remember I was a fan of Wash and Set.
It was, by the way, it was a big show.
Pale kwa salon nini nini.
It was a big show.
It was a big show.
Yeah. So I was in Wash and Set. I did Wash and Set from 2007-8 to 2010 hapo. I was a supporting actor. And then from there to 8, I did on TV again, some anything. The other thing major that I did was Mali. I was in Mali.
Now Mali, there's a Chile who used to kill me there. Where? Wachana huyu mtoto wa former CBA.
Tena na wanawake.
Bana, there was a guy, I think she's called Njoki. Is it something minor?
Njoki, who was?
Alikuwa anashikanga nywele hivi, anashikana hapa nyuma.
Alikuwa anacheza role gani?
I'm trying to remember. Wachana the Taita, there's a Taita lady, the main actress. Wachana na huyo.
Oh, na you Mkamze.
Wachana, not comes, there was another, something Njoki Maina, something, I'll show you the picture.
Who is that? Who is probably?
Because I also used to watch Mali so much.
Yeah, so I was in Mali. I was actually, when I joined Mali, I was a featured supporting actor. I was playing the role of Opondo, who was a police, senior police officer.
Now that one I remember. That one I remember.
Yes. And then when I did, I think I did one season in that role, and then I think the producer liked and rewrote my role to become a governor.
That one I remember.
I was elected governor before
The governors.
governors were elected. Mimi nilikuwa elected kwa, yes.
Pole basi. Si pole, papa. Si pole.
So I became Governor Opondo in the program. So nikafanya, and then is when I went for some production, a musical production. I said I told you I'm a stage actor as well. So 2012, Mali was in 2012, 2011, 2012, in 2012.
Yes.
We did a musical production that was called Out of Africa.
that toured Europe, the Netherlands, Belgium, and
Sasa mnaona vile hii kitu inapeleka watu mbali. Si ati muache hizo vitu mnafanya, lakini hey, yeah.
So in 2012 I did that. Then I came back. Apart from that, I've been on Inspector Mwala like forever. The first time I appeared in Inspector Mwala was in 2009.
Oof.
I did.
How was it working with Mola?
Mwala is cool peeps. He's a very good person as a person, but there's a team. You see, there's a team that writes.
Yes, there runs the show.
So I do cameo appearances, but I also write. I'm a writer.
Very nice.
I'm a film writer.
Bro, you probably have your hands in everything.
So I by the way,
Siwezi kuwa shocked at kumbe una run mochari pia because
Hey, yawa.
mochari gani ya kuwazika?
bro, uko zote, uko zote.
Ni mazishi, wazika mazishi. So by the way, I'm an actor. I'm an actor. I'm a singer, songwriter. I'm a filmmaker. In filmmaking, I write, script writer. Si kujaribu kuandika script mzuri, naandika inaenda on air.
Ile unachukua na hiyo inakubalika na inaenda on screen.
Alafu I am also a director. Hii kazi naelewa kidogo. I'm both for TV and film. And I'm also a producer.
Hey.
Yeah.
Yangu hakuna tu hujafanya bana. Wapi makofi? Thank you so much.
Asante, asante. Yeah, so basically that is, kuna nimesahau kazi. I've done a number of films for, I've appeared in a number of programs here and there.
Here and there.
Kulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa ya boxing, ilikuwa inaitwa Corner. Sijui kama I don't know, Corner was, you watched Corner? Corner was for, ilikuwa Maisha Magic.
Yes, I remember it, but I think I watched around 2 or 3 episodes of it.
Ah, yeah.
But I remember Corner very, very, I remember Corner very, very well.
But it was a it was a big program. But the program that I did as a principal actor for 3 seasons, actually when Maisha Magic was just being launched, was called Kuku Inn. It was Kuku Inn. You remember Kuku Inn?
Bro,
2016, right?
you have acted. But then you have acted. And all this time you have a family.
Kuku Inn. Yes, I do have a family. I have a wife, I have children.
Children, unajua Wajaluo na Waluhya wasemangi ni wangapi?
Unataka nikwambie wale serikali najua ama wengine?
Wale serikali inajua. Sababu tusiharibu ndoa, si tukienda news, kusikuwe na breaking news kwako. Hey, wale serikali inajua.
Hapana. Hapana, wacha tuachie hiyo hapo. Hiyo tutaongea off screen.
Mumesikia social insurance, watu wamecomplain, Waluhya na Wajaluo wamecomplain, wanasema sisi wenye tuko na bibi wawili tunaumia sana.
Bana we, ai. Tunaumia. Tunaumia.
Ai, by the iingilie.
Tunaomba serikali ingilie kati
Niko na Trufena na Praxidis.
na Gladwell.
Ai, hiyo Gladwell nimeongeza na Bible hivyo. Ladies and gentlemen, of course we are also the one only Papa Deck.
Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali
Nikuwe na Nissan kama 10 na pia nikuwe nimenunua minibus. Minibus niko niwa.
Kushinda unaangalia simu ya mzee, soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue mpaka nimetoa hii.
I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado.
kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea.
Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision.
In every aspect of life, you have to look at several dynamics.
From groundbreaking
Nowadays with the tech, you can check on different websites, or you check online and you can see some inspiration. So at least that one would be a direction already. I'll know like what kind of style you're going for.
to finishing touches, witness the dedication of the hard-working teams who bring these ambitious dreams to reality. The Realtor, Tuesdays at 6:30 p.m.
Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali.
Nikuwe na Nissan kama 10 na pia nikuwe nimenunua minibus. Minibus niko niwa.
The first one was released in 2011, called Tamasha Beats Unveiled. And then the second one was released in 2017. It's called Watu Simba, where this song is from. It's from my second album.
So, yeah.
And then the third album I did, it's a collaborative project with Ricky na Marafiki Band. So we did an album that is called Sokohuru.
Sokohuru.
Sokohuru. So now I'm doing another album, solo album, which hopefully will be out in the next few months because there's nothing else I'm doing.
For now, I'm just doing music.
It's music.
And I want to release the project as fast as possible.
Even before you continue, I think we found, Kevin has found a photo of Emmanuel Mwashumbe, our Breakfast Radio 47, Breakfast 47 on was it, eh?
Yeah. And mine.
Yeah, no. Hawa sio wanafanana vibaya. Ian.
Ah, mimi ni mhandi kushinda Mwashumbe.
Hadi Mwashumbe.
Cheki tu.
Una mnafanana vibaya hivyo. Wewe wewe wewe.
Ai, cheki.
Enye hata kama mmoja ni Mtaita, mwingine ni Mjaka, lakini hapa tunashuku. Lazima wa baba zenu lazima wakae waongee. Something might have happened here.
Ah, Wazai,
Hey, this is too much.
really?
Have you ever thought about it?
Well, no.
Is it the first time you're being told?
Yes. I've never, I know Mwashumbe for a very long time. From I see.
Hoja hiyo inaonekana unaangalia kioo.
Yeah.
Angalia hadi ako vya pale, ona mpaka wako na hamna watu wako na dimples 1.5. Thank you so much, Kevin, for that one. Asante sana.
Okay.
So now there's a project, is it a concert or a
Yes, yeah, I have a concert. I have a live music concert that is coming up on Sunday, actually.
This coming Sunday.
This coming Sunday on 3rd.
Nice one.
Sunday is 3rd, right?
Yes.
3rd of March. It will be, I'm calling it the Kikwetu Live Experience.
Nice.
So Kikwetu Live Experience is basically, it's an idea that I've marinated for some time now. I've done snippets of it in different ways. Basically, it's Kenyan music, Kenyan original music performed live, all right?
Are you alone? Just say you alone on the line.
For this concert, I have some artists, younger artists who there is Lisa, Lianga Lisa, an amazing vocalist, and some others who will be coming in.
I've heard of her. I think I've heard of her.
So,
Can I come and cause my voice?
yes, you can come, I'll teach you.
Odek, wacha niwaambie, nawaambia, Odek, as I grow, I'm adding the list of haters in my life. So far, DJ Ian is part of the list. There's my woman back at home. People who don't believe I can sing. So ile siku nita receive my Grammy Award.
No, but me nimekuinvite.
I'll not be thanking people who stood by me. I'll be thanking people who didn't stand by me. Who didn't Who didn't stood by you.
Who didn't believe in you.
Who didn't stood by me. Now, but this is for DJ Ian. You are in Rongai, I'm in Los Angeles.
No, you should come. You should come. You should actually come.
Nitakuja.
You should come. It will be at Bonds Garden Restaurant.
All right.
Bonds Garden Restaurant is in Upper Hill, opposite World Bank.
Equity, KCB.
Yeah, behind Equity, actually.
Which one?
Behind Equity Bank. There's a road there called Menengai.
I know that place, yeah. Yes.
Bonds is a very beautiful space.
Nice.
So we have that space. Kuna swimming pool pale.
Ian amefurahi juu kuna Bonds ukienda Rongai pale nyuma ya Galeria.
Ama
So alikuwa anafikiria ni huko. Hakuna.
Marko anafikiria ni Bond 7.
Huko hatuleti concert. Huko tunaleta poachers. Juu nini ni wanyama.
So it will be Sunday, this Sunday, Bonds Restaurant, Bonds Garden Restaurant in Upper Hill.
So from what time to what time? So on Sunday, Bonds Upper Hill, yes.
Kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku.
Nice.
It's an event that is open to family, to the family. Watoi wanaweza kuja.
Nice.
Kuna swimming pool. Okay? So ukikuja ukidance uchoke ndani ya maji.
Una chublu.
Yeah, so
Na ukidrown
hawezi drown. Kutakuwa na lifeguard.
muziki hapo.
Kutakuwa na lifeguard, so huwezi drown.
Wewe unakuimba muziki na mzee kwamba
Ukidrown tunakutoa una dance chabai.
unatikika na hivi. So Bonds this coming Sunday, starting from 2 until roughly 8 in the evening.
Yes.
Entrance is free.
Entry is not free.
It's not free. Nilikuwa nataka nikushikia hapo nijue entrance.
Entry is not free. Entry is 2,000 bob, but 1,000 bob is redeemable.
2,000.
Unapewa voucher zako za drinks, unalipa 2,000, unapewa voucher za drinks worth 1,000.
Nice one, beautiful.
So ni kama 1,000 unarudishiwa. Sasa so watoi below 12 years old is 1,500.
Nice one, nice one.
Again, they pay the 1,500, 1,000 shillings is redeemable.
It's redeemable. So they can have other activities and everything.
Yeah, they can pay for the pool, they can pay for the activities, they can pay for a drink here and there.
Nice one.
Yeah, so Sunday, Bonds Garden Restaurant, Papio Deck, Kikwetu Live Experience, kujeni mujibambe, come and listen to some good music.
Nice one.
Beautiful, beautiful. So of course, so on Sunday, ladies and gentlemen, we definitely have a plan on Sunday. Bones Restaurant, it's Upper Hill, around actually my Equity. I know it very well. I used to go there during the campaign time.
Nyuma Equity, yes.
We used to do our strategy there. So from 2 until 8 in the evening, adults entries 2,000 Kenyan shillings.
2000 Kenya shillings redeemable.
For the children, redeemable, 1,000 redeemable.
Lazima ongeze hiyo redeemable.
The 1,000, 2,000 entry, but 1,000 shillings redeemable.
Yes.
Yani unaweza rudishiwa. Kama ni kununua drink ama ni mtoto aingie swimming pool, and of course, isn't it? Thank you so much. Make sure you're there. Now before we release you, so please, where can guys get your music?
My music is, you see, my music is still on SoundCloud. I'm yet to take my music to, is it inaitwaje?
The other live streaming platforms.
The other live streaming platforms.
Rocking a Boomplay, Spotify.
But yes, but it will be there. Boomplay, you can find my music in Boomplay. But follow me on my social media handles at Papiodeq. Papiodeq is Papiodeq.
Oh, yeah, yes.
Papiodeq. Papiodeq. On all platforms.
Sawa sawa.
Ukinifuata utapata mziki yangu.
But YouTube iko.
Yes. YouTube iko. I have a channel.
Ah, basi kama YouTube iko hiyo ni rahisi.
Yes, I have a channel there. Unafuata hapo. Twitter, I'm very active on X, I'm active on Facebook, I'm active kila mahali.
Asante sana. Hawa ni pia TikTok huko.
Sijashika.
TikTok pia niko.
Ah, kuna mtu sasa hii TikTok kila mtu ako TikTok.
TikTok lazima uingie.
Sijashika kitu basi.
Hata high school principal yangu nilipata TikTok akifanya challenge kwa
Sijashika
Wanasema
principal office.
kitu.
TikTok iko mpaka na serikali yake.
By the way,
Juzi wameapisha president na prime minister.
ngoja sisi watu wa Facebook, people you might know. Acha tunyamazie na huko. Alright. So ladies and gentlemen, of course, Papi, before we release you, of course, I need to apologize once again.
Yes.
We're supposed to host Papi Odeq and, of course, Mr. Seed. But of course, I totally understand. And of course, I will apologize on Mr. Seed's behalf. In fact, instead of us getting disappointed, let's actually pray for him, because he just informed me, of course, the mother is not really feeling okay.
Oh.
And it's very much unfortunate. We totally understand. So to Mr. Seed, my son, we totally understand. And we're praying for you that mom will actually get well. And of course, he has promised that when mom will be back and in full recovery mode, he's definitely going to come back to the show. The reason why I would understand, there are artists who I never understand and never excuse for their sake, is because Seed is like my son.
Ah, okay.
I am the first person who ever paid Mr. Seed, the first ever concert.
For a gig.
I'm the first one who ever gave him a gig, and the first one who I ever paid him.
Ah. Ah.
The first gig I gave him was in Embu, Nyeri, actually Nyeri Stadium.
Ah.
And so I know the amount of respect he has for me to not just log off of the show like that.
Ah. Let me ask you.
Yes.
Unanipatia gig lini?
Ndio hii ya kwanza. Ndio hii ya kwanza umeperform. Lakini wewe tumefanya gigs mingi aje pamoja. You've done a lot of gigs together.
Yeah, we've done gigs together.
So like, no, but there's something coming up towards the end of the year called Battle of the Bands.
Yeah. Okay. Ah.
And it's going to be big. It's music only bands alone.
Okay. Invite me.
Ah, you're going to be there. You're going to be there.
You are a judge.
Utakuwa pale.
Yes.
Asante sana. Ladies and gentlemen, go on all social media platforms, get Papi Odeq's music. But before we do that, Papi, before we leave you, we normally have a game that a guest must play.
Yes.
Yes. Najua wewe si player.
Which game?
Lakini
Bring the game.
Yeah.
sipendi hizi furaha.
Pendi?
Ah, unacheza game last week, last week unajua niliingiliwa na watu the whole week ati nilichora kitu siku hiyo.
Ngoja.
Sasa tu
Mshaona? Sawa.
Ah, letter two, letter two.
Ah.
even the wife anakuonyeshanga pregnancy results, ama anakuambia si zako.
Bana mnanichanganya sawa.
Ah, patia audience.
Wacha nipatie, wacha nipe ladies.
Na patia ladies.
Okay.
Haya.
Sasa njoo.
Okay.
Nani? Ah, na draw.
Hao ndo artist.
Jehova. Haya. Tusimame wapi?
Oh, tunasimama?
Tusimame ndio tuone kile anachora. So sisi tusimame hapa.
Okay.
Wewe msionyeshe.
Hadi msituoneshe. Hadi
Wewe mwenye maandiko Ofweneke ni Ofweneke.
Okay.
Hadi mwenye maandiko Ofweneke ni Ofweneke. My God, we guy.
Abu sema ati amesema
Ati wenye maandiko mwenye ameandikiwa Ofweneke ni wa Ofweneke.
Okay.
Mwenye ameandikiwa wa Odek ni wa Papi Odek.
Papi. Okay, sawa. Oh, so watachora mimi ndio najibu.
Hata pia ule wangu atachora, mimi ndo najibu.
Sasa.
Lakini tukishindwa tunachorea hii story.
Karada usijibu zangu.
Unachora tu na nini?
Haya.
Aidha utakuwa tumechora.
Kuna kwa na kalamu.
Napanguza panguza hii kitu chafu.
Haya.
Ndio ni ushamba ya Rongai, hamna TV zinazachorwa. Haya, twende kazi. Saul.
Una ufu.
Ehe. Okay, nywele iko na dandruff. Okay. Ah, mchele.
15 seconds.
Ah.
Yeah.
Si mchele.
Wait.
Rurashio. Kichwa iko na matuta.
5 seconds.
Ah, ba, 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 ba.
Wale watu wachanuange nywele.
No, no, sina sia kusema hivyo.
Kata, kata.
Nywele ndengu, nywele ndengu.
Ndengu.
Ni nywele ndengu. Si nywele ndengu.
No, sije ndengu.
Okay.
Ah, ni nini?
Mwambie tu.
At golf.
Eh?
Ah.
Wenda, mbona hujachora huku nini zingine hapa hivi kando, wewe ishia huko pia wewe. Ati jibu ni golf.
Okay. So ni mimi.
Golf ball. Asa huyo ni wako.
Hey, ni mlefti.
Ngoja nivute hiki.
Hii ndashikanisha kweli.
Wewe hiyo hakuna unashika. Kila to the left.
Pinocchio.
Aya.
Hiyo ni mapua.
Mdem.
Address Jamia Mall.
Ladies.
Dress Jamia Mall.
Ball.
Hakuna.
Nasemaje?
Ah. Hakuna.
Eh, una mleft.
Yeah.
Ameabort.
Selfie. Ah.
Ameabort.
Hey, hey, hey.
Minyo, minyo, minyo.
Ati minyo.
7 seconds.
Minyo. Ai.
Stomach ache. Ah!
Hapana, amekuonesha signs.
Zi, zi, zi.
Nani bila tefanya hivi?
Amekuja sura. Hapana, amefanya.
Ah, si mtu wangu, ni mtu wangu, lazima nionyeshe vizuri.
Hapana, hakuna. Wewe wase wa home, no, wase wa home those rigging. Amefanya.
Ata bebe.
Kwa hivyo hiyo ni stomach ache. I don't need this.
No.
Lakini stomach
No. Ah, bado mapambano, mapambano. Wewe na wewe ukifanya nianguke ndakuvuta nywele. Spend your trip.
Ah, kama mtu wako akuchorei vizuri, shauri yako.
Hapana, amefanya hivi.
Stomach imeisha. Next.
Aya.
Next.
Ehe.
Bado mapambano.
Ai, huyu ni headache sababu ni mwanaume.
Sanda Kalawe.
Okay.
Wa Jesus.
Ya ye.
Advocate, hapana, hii ni hapana, hii ni bas Million Chebi. Eh. Si Million Chebi?
Wa Jesus ule ameenda eh?
Okay, kama msalaba niko kwa Jesus.
E E E E E.
Dad, mom, I don't hakuna kitu. Wewe umechora tu characters wawili. Wana dance.
Ah, ndio hiyo.
Sasa unaona umeimprove. No, no.
Take two.
Okay.
Huyu simsamei. Ati
Chora, chora.
Ah.
ay ay ay, hiyo upati.
Ehe. Ehe. Ah, Raila, ah, sorry.
Hii ni nani? BN. Ah, hii ni BN. Hii ni BN.
Ngoja. Ah,
Mankush.
meno.
Hey.
Murkomen.
Ah, toka nje. Wewe ni mtu mkubwa.
Toothbrush.
Simple boy, meno.
Dentist. Dentist. Eh! Ah. Ah, shida si kuchorewa, shida ni wewe.
Hapana, yeye ananichorea.
Wewe ndio shikanishi.
Haya, box.
Focus, focus.
Chora dem.
Fail.
Failure.
Hey, failure. Okay, fine.
Hey, mayo. Failure.
Hey. Eh? Female. Toilet.
Eh?
Toilet. Toilet.
Usiongee, usiongee.
Eh?
Siongea.
Usiongee.
Eh, wangu haongei, wewe unaongea nini?
Si female.
Sababu.
Mimi najua hiyo symbol na huwezi sema kwa TV. Najua hiyo symbol na huwezi sema kwa TV. We are a behaved station.
Mpe jibu. Facebook.
Haikwangi hivi, kwenda. Inakwanga hivi. Ngoja, inakwanga hivi. Ona hivi. Ona huyu.
No, F ndogo.
Inakwanga hivi, alafu ni hivi.
Na si bora ni F.
Hapana wewe kwenda. Wewe unatumia Android, F yako inakaanga hivyo.
Aya, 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 chora, chora yangu. Ngoja.
Kidogo andike hapa failure.
Ngoja uone nikipata.
Failure.
Ah, ah, we. We sasa hii ni wivu hii. Chora. Ehe.
Hii ni bed sitter Roysambu nini?
Ehe.
Hii mtaguess.
Nakwambia hii.
Ngoja, ngoja uone.
Hii hata useme watoto wangu we, hakuna kitu. We.
Eh. Bedroom.
Bedroom yako inakaa hivi pale.
Eh, ngoja, ngoja.
Nakwambia.
Eh, nyumba ya ng'ombe.
Ah. Ana Mosquito net.
Eh? Hiyo ni elephant. Game park.
You're not supposed to talk.
Reserve.
No, you're not supposed to talk.
Okay.
National Park. Nairobi National Park.
Hapana. We, time imeisha.
Room.
Ah, ndovu ni kuu.
Next.
Oh, elephant in the room.
Hiyo ni matusi sasa. Hiyo ni matusi.
But nimepata elephant.
Hiyo ni matusi. Haya ya mwisho.
Chora tu, chora tu.
Behave yourself. Behave. Sharp.
Hii nayo itabidi tu umeenda home because
Ningefundisha wimbo sasa ile anachora hivi.
Harakisha, yeah, basketball, Basketball court.
Hata mimi siwezi chora hiyo.
Basket.
Imekataa.
Ilikuwa gani?
Generator.
Eh?
Generator.
Generator.
Si uweke tu generator kitu kifanya hivi.
Chora tu hivi alafu
Alafu ufanye uanze kufanya TV tu hivi rrrr, ningejua ni generator.
Angeandika tu Yokohama.
Eh, Yokohama nilitoka hapa. Let's appreciate our girls, ladies and gentlemen. Papi Odek.
Thank you.
As we finish up on the show, ladies and gentlemen. Simameni, simameni tumaliza show, simameni tumaliza show.
Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali.
Nikuwe na Nissan kama 10.